من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumo katika mazungumzo yetu kuhusu Imam Ali, shakhsia muhimu katika Uislamu, shakhsia muhimu kwa wanadamu kwa ujumla. Lengo letu ni kumtangaza Imam Ali kwa ulimwengu afahamike, ili ulimwengu uweze kujifunza mengi kupitia shakhsia hii muhimu. Tumeona dharura ya kumfahamu Imam Ali, makuzi yake japo kwa mukhtasar, maisha yake, lakini kubwa zaidi baadhi ya ishara ambazo tumeashiria kuhusu utawala wake. Utawala wake kwa yale ambayo tumedokeza umekuwa ni dira kwa ulimwengu wote na hasa viongozi. Ndio hata Umoja wa Mataifa ukaona kuna haja na dharura ya kuandika taarifa kuhusu utawala wake. Katika kipindi kilichopita tulikomea katika kumzungumza nasabu yake, tukaona anaungana na Bwana Mtume, bali ni ndugu yake, mke wake ni binti ya Mtume Bibi Fatima. Lakini tukaendelea vile vile kueleza wake wengine wa Imam Ali. Kwanza ilikuwa ni Bibi Fatima, lakini wa pili ilikuwa ni Umama bintu Abil Asi, na watatu ni Khawla. Khawla ambaye alizaa naye Muhammad ibn al-Hanafiya, na Umama alizaa naye Muhammad al-Awsat. Leo hii tunaendelea kuanzia pale tulipokomea kwa mke wa nne Imam Ali, ambaye naye alijulikana kwa jina la Fatima. Fatima tu, yeye alikuwa ni binti Huzami al-Kilabia. Fatima huyu mnamjua jamaa? Mnamjua hamumjui? Ni Fatima nani? Anajulikana kwa jina gani? Ummul Banin. Ummul Banin. Na ana dauru kubwa sana katika vita vya Karbala, na alikataa kuitwa Fatima baada ya kuolewa na Imam Ali ili asimjeruhi Imam Ali na asionekane kwamba ana tanafas ile nafasi ya Bibi Fatima. Hakutaka kujilinganisha na Fatima az-Zahra, kwa kuwa yeye ni Fatima na mke wa kwanza Imam Ali ni Fatima. Akaona uzito kuendelea kuitwa ni Fatima kwa sababu hawalingani kwa ule ucha Mungu alokuwa nao na heshima yake kwa Bibi Fatima. Anajulikana kwa jina la Ummu Albani. Sisi Kiswahili tunasema jina, lakabu na kunia yote tunaita ni majina tu, sio? Kwa alijulikana kwa jina la Ummul Banin, mama wa watoto. Ana mchango mkubwa sana katika mapambano ya Karbala. Huyu ni Fatimatu au Ummul Banin bintu Hizam Al-Kilabia. Ni mtoto wake ni nani? Al-Abbas alayhi salam, Saqi Utasha Karbala, yule alionyesha watu Waislamu katika mapambano ya Karbala, Al-Abbas. Na ukiendelea katika visa vya alimuoaje, ilikuwaje, utaona alimtuma ndugu yake Aqil kwenda kumtafutia mke, na akamsifia kwamba nitafutie mke ambaye waladatuhu alfuhulu min alarabi, amezaliwa katika nyumba ya marijali mashujaa katika Waarabu.
Unaona wenzetu walikuwa wakichagua wake pia wanatizama nasabu, eh? Innal irqa dassasun. Sio unamuokota tu Kilombero pale sokoni, mmekutana anapendeza, eh? Unamchukua, hujui nasabu yake, ni watu mashoga, ni watu waoga, haujui. Baadaye unakuja kuzaa sampuli hiyo nyumbani kwako. Kwa hiyo alimtuma ndugu yake aende akatafute mwanamke ambaye waladathu lfuhulu min alarabi, kazaliwa na mashujaa, watu ambao wana jina, wana ushujaa katika Waarabu, kwa sababu walikusudia kuzaa mashujaa, sio watu legelege, watu walolegea, manake hawawezi kupambana. Hivi vitu vipo katika nasabu. Si Mtume anasema innal irqa dassasu, vinaathiri. Kana mtu anasema kafanana na mjomba wake sana, sio kafanana tu sura na tabia pia. Kwa hiyo tafuta wajomba wazuri bwana, eh? Tafuta wajomba wazuri, kwa sababu mtoto wako atafanana na nani? Na wajomba. Ndio. Sasa ukitafuta kwa undani utaona Ummul Banin ilikuwa ni chaguo maalumu la Aqil kwa ajili ya Imam Ali, na alitumwa amchagulie mke sawa sawa. Umeelewana, eh? Ummul Abbas wa Jaafar wa Abdullah wa Uthman, Masha Allah, alimzalia Imam Ali Al-Abbas ambaye alikuwa ni mtu kisawasawa. Imam Ali katika wasifu wake tutaona alikuwa ni mtu kama yake, kimo chake kilikuwa cha kawaida, cha kati na kati, lakini alimzaa Al-Abbasi mtu mwenye kimo kisawasawa, lakini ni mtu ambaye baadhi ya ulamai wanasema akikaa juu ya mgongo wa farasi miguu yake inaweza ikagusa chini. Kwa alikuwa ni mtu ana mwili, yani ana mwili. Ndio maana alipewa bendera katika vita. Alikuwa hapewi bendera kila mtu tu, eh? Kwa alipewa bendera maana yake ni kiongozi wa vita. Al-Abbas akarithi ushujaa wa upande wa mamani na upande wa ubabani. Kwa hiyo alizaa watoto hawa Al-Abbas, Jaafar, Abdullah wa Uthman, na wote wale waliuliwa katika Karbala. Subhanallah. Wote walikufa katika ardhi ya Karbala na hawakuacha kizazi ila Al-Abbas peke yake. Hawa wengine wote hawakuacha watoto. Katika watoto wa Imam Ali hawa kumpigania ndugu yao, kupigania haki, wote walikufa hawa. Leo sisi ndugu hayuko tayari kutoka kupigana kwa ajili yako, sio? Lakini hawa walikufa kwa ajili ya ndugu yao. Kisha watano ni mwingine anaitwa Leila. Taban hakuwa na wake watano kwa wakati mmoja wala tisa, eh? Kuna chembelecho baadhi ya Waswahili, wengine tunawaacha, wengine wanatuacha. Yaani wengine aliwaacha, wengine walikufa, sio? Lakini nafikia mahali mwanamke pia naye hataki kuendelea na ndoa kwa mfano. Hatuendi katika tafasili. Laila bintu Mas'ud ibn Khalid ibn Malik min Bani Tamim, katika Banu ukoo wa Tamim, alimzalia Ubaidullah, Abu Bakr, na hao wote walitoka kupambana katika ardhi ya Karbala. Vitabu vinanukuu kwamba katika watoto wa Imam Ali kuna mtoto alikiitwa Abu Bakr. Tumeelewana, eh? Kuna mtoto alikiitwa Uthmani vile vile, mtakavyoona. Kwa hiyo alizaa mtoto anaitwa Ubaidullah. Ubaidullah sio yule Ubaid alioua Ahlul Bait. Unamjua Ubaidullah, eh? Huyo alikuwa ni Ubaidullah ibn Ali ibn Abi Talib. Maana ya jamaa? Hao ni watoto wa Leila na Imam Ali. Mke wa sita ni Asma'u bintu Umais. Huyo ana historia ya kuolewa na masahaba wakubwa wakubwa kadhaa, lakini aliolewa pia na Imam Ali. Mnajua habari zake, sio, eh? Asma'u bintu Umais alimzalia Imam Ali Yahya na Muhammadul Asghar. Asma bintu Umais alimzalia Imam Ali Yahya na Muhammadul Asghar. Mke wa saba ni Ummu Habib, Ummu Habibi bintu Zamaa ibn Bahr bintu Rabia At-Taghlabiyya, ananasibishwa na Taghlab, ukoo wa Taghlab, eh? Inaweza ikawa ni ukoo wa Taghlab, tumeelewana? Kwa sababu nisba inaweza ikawa ni ya ukoo au ya mahala au hata ya itikadi na madhehebu na mfano wake. Huyu ismuha As-Sahba, yani Ummu Abiha, Ummu Habib, jina lake hasa ni As-Sahba, ndiye alikuwa mke wa saba wa Imam Ali. Mke wa nane ni Ummu Said bintu Urwa, tumeelewana? Ibn Mas'ud Thaqafi alimzalia Imam Ali Al-Hasan wa Ramlatu, mtoto aliitwa Ramla na mwingine aliitwa Hasan. Mke wa tisa wa mwisho wa Imam Ali ni Makhba'atu bintu Mri al-Qais ibn Uday ibn Uwais al-Kalbiyya, alimzalia Imam Ali Jaria, mtoto aliyoitwa Jaria. Na huyu mtoto aliyoitwa Jaria wa Imam Ali aliyezalia naye, aliozaa naye Makhbaa, mke wake akiitwa Makhbaa, Imam Ali alikuwa akimchukua tangu mdogo akienda naye msikitini. Hiyo ni katika mafunzo ya Imam Ali kwamba mzazi atoke aende msikitini na mtoto au watoto ili wajifunze. Umeelewana? Imam Ali katika kunia zake ni Abul Hasan, baba wa Hasan, Abul Hussein, baba wa Hussein, Abul Hasanain, baba wa Hasani na Hussein, Abu Sibtain, baba wa wajukuu wawili, wajukuu wa nani? Wa Mtume. Abu Raihanatayn, baba wa Raihana, yani ni mti unaotoa harufu nzuri, mrehani Kiswahili wanaita. Kwa hiyo ni baba wa mirehani miwili, yani miti ya mrehani inayotoa harufu nzuri. Umeelewana eh? Lakini vile vile katika kunia yake ni Abu Turabin, kama vile kumwita baba wa udongo, eh? Kwa maana alikuwa akisujudu sana katika udongo mpaka akaitwa nani? Abu Turabi. Na katika alqabu zake, laqabu sio kunia, alqabu zake ni Amirul Mu'minin, Yasubu Din, Qatilun Nakithina wal Qasitina wal Marikina, katika vita vyake vya Naharawani na vya Jamali na vya Siffin. Tumeelewana eh? Vita alivyopigana yeye Imam Ali. Maula almu'minin, mtawala wa waumini. Shabihu Harun, anayefanana na Harun, kifanano cha Harun. Haruna ibn Imran, eh? Tumeelewana eh? Al-Murtada, maana nafsu rasuli, nafsi ya mtume. Na hiyo ni kwa aya wa anfusana wa anfusakum, eh? Zaujul Batul, katika majina ya Fatima ni Al-Batul, eh? Qatilul Fajara, muuaji wa waovu. Na ndio utaona kwamba katika kisa tutaona cha kuuliwa Imam Ali ni kwa sababu kuna baadhi ya fajara familia zao ziliamua tumuue kwa sababu amewaua watu wetu. Umeelewana eh? Ndio wakaungana na Qutami, mwanamke yule ambaye ikawa kama vile ni mahari ya Abdurrahmani kwamba akimuua Ali atamuoa Qutam ambaye ni binti mrembo mzuri, min ajmali nisai zamaniha. Akamtia wazimu nani yule Abdurrahman bin Muljim. Khasifu na'li, Mtume ndo alomuita khasifu an-na'li, anayeshona viatu, ambayo ni sifa nzuri. Mshona viatu, alikuwa akishona viatu vyake yeye mwenyewe, akishona nguo yarqa'u au yurqi'u, nategemea Anashona nguo yake mwenyewe, viatu vyake. As-Siddiqul Akbar, mkweli mkubwa. Babul Madina, Madinatul Ilm. Alwasiyu ni wasii. Qadhi daini Rasulillah, mlipa deni wa mtume baada ya mtume kufa. Anajulikana kwamba ni habari kubwa. Waswahili wanasema habari kubwa, eh?
Annabaul Adhim, mambo yake makubwa, yeye ni Annabaul Adhim, Asadullahil. Katika aljuma yetu, katika misikiti yetu Waislamu wote lazima tuseme Asadullahil Alghalib, tunasema karamallahu, simba wa Mungu mshindi. Haidar Al-Karrar, Al-Karrari asiyekimbia katika vita, anayethibiti, ni simba, ni Haidar Al-Karrar, ni simba asiyekimbia katika vita. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Leo tutakomea hapa katika mazungumzo yetu kuhusu Imam Ali ili tuweze kuendelea katika kipindi kijacho. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.